Mchache aliyokuwa anaongea, lakini nimeona kuna vitu ambavyo anavyoongea anashindwa kuwa na kumbukumbu ya nyuma.
Eh. Eh.
Nasolo anasema kwamba huyu mwalimu Gamondi tangu amekuja nchini mpaka anaondoka anafukuzwa, kwamba hajawahi kufungwa na Simba.
Lakini kama alisema kwenye ngao ya hisani
Nadhani anasahau kumbukumbu. Nitaka nimkumbushe tu arudi akumbuke jijini Tanga.
Tanga, Tanga.
Sawa eh? Sasa yeye anasahau, data zipo. Tulimfunga pale. Huyu si au alikuwa nani Nabi?
Kocha Gamondi.
Niko cha Gamondi eh? Sasa ndugu yetu anasahau. Sasa tunataka tumpe data na ndio maana nitaka
Anasema kwamba leo mtafanya sherehe, mtakula mabiriani.
sherehe ya nini? Sisi tunawashukuru Azam Sports.
Mm.
Tunawashukuru Azam Sports, Azam Sports ndio wamesaidia kwenda kuibua madudu ambayo yaliyokuwa yanaonekana kwamba ni Gamondi, kumbe si Gamondi bali ni masindano yao na mambo yao ya ajabu.
Eh. Kwa hiyo mmefurahishwa.
Sisi tumefurahi kwa sababu walikuwa ni sehemu ya wao kwenda kuubaka mpira wa Tanzania.
Mm.
Yaani Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ni klabu ambao walikuwa inaubaka mpira wa Tanzania kwa madudu ambao walikuwa wakiyafanya katika ligi. Na madudu yamekuja kudhihirika baada ya Azam Sports kuibua madudu yao kupitia zaka za kazi, ripoti iliyotoa na data walizozitoa kwamba hawa ndio wanaoubaka mpira wa Tanzania na kunajisi.
Mm. Sasa mzee wangu, kama angekuwa wanatumia kweli hayo madawa, sasa angepata adhabu kutoka bodi ya ligi, TFF maybe. Mbona adhabu yote ambayo imewakuta Yanga Afrika
Kwani hata barua yao waliandika kwenda kuomba uwanja wameshajibiwa?
Bado hajajibiwa.
Bado hajajibiwa. Kwa hiyo inapelekea kwamba tusubiri, tuendelee kula mtoni nyama tutazikuta chini ili tuliache. Bodi ya ligi wamesubiri kwa sababu tuna jukumu la kitaifa.
Mm.
Sasa tusubiri tumalize jukumu la kitaifa, alafu uje uone bodi ya ligi wanatoa majibu gani kupelekea hayo madudu yaliyokwenda kuibuka. Mimi nikwambie ndugu mwandishi, ligi yetu tulikuwa tunadhani kwamba tuna timu bora, kumbe uongo, kuna sehemu wamejifichia.
Kumbe uongo. Mm.
Azam wametusaidia kwenda kuibua madudu ambayo tumekuja kuyaona, na ndio maana leo hii inapelekea. Hebu nipe sababu ya msingi kupelekea Yanga kwenda kuhama uwanja wa Chamazi.
Wamefukuzwa na Azam
Wamefukuzwa na nani? Azam umesikia ametoa taarifa kwamba amewafukuza.
kwa mujibu wao.
Yanga sikacheza pale misimu mitatu anachukua ubingwa. Kwa nini asiondoke aje aondoke leo? Watu wamekwenda kubaini, wanakwenda kuziba makamera na mabandeji manini ili madudu yao yasionekane.
Wao Yanga wanazungumzia kwamba amemfuata mai wake, amekuwa mbali sana.
Amemfuata mai wake. Sisi tunashukuru kwamba amekuja Chamazi, tunashukuru kwamba amekuja complex, na sisi tulisema watakapokanyaga na sisi tunakanyaga, wakitoa mguu na sisi tunaweka, wakifukia sisi tunafukua.
Ndio baya ubwela sana.
Kwa hiyo huo ndio ubaya ubwela, na sasa wamekuja. Kwa hiyo sisi wacha waje, tunawakaribisha waje, na tunaomba bodi ya ligi.
Mnawataka.
Sawa, tunaomba bodi ya ligi kwamba katika hili tunaomba bodi ya ligi wawaruhusu Yanga kutokana na zile kanuni ambazo wanasema kwamba endapo wanaweza wakama uwanja tu, endapo pindi labda huo uwanja utaweza ukawa na nini moja, labda kama ukarabati, mwenye uwanja anataka ukarabati, ni sababu ya msingi kupelekea kwama, lakini hakuna kitu kama hicho.
Fanya nini tena? Mm.
Sisi tunaomba bodi ya ligi kwamba wawaruhusu Yanga waje pale complex. Tunajua wameshakuja kabla hajaruhusiwa, wamefanya sherehe, wanafagia, wanafanya usafi.
Wafanya usafi.
Sasa sisi tunaomba bodi ya ligi majibu yaje kwamba waruhusiwe kucheza kwenye ule uwanja.
Mkutane na mai wenu na nyinyi.
Sisi tunamuomba huyo, si ndio mai wetu? Yes, na msemaji aliyepita sikasema kwamba mai wetu, na sisi tunamuomba mai wetu aje.
Wao umempokea kwa mikono miwili.
Sisi tunampokelea aje. Ligi ianze hata kesho kutwa.
Anasema timu moja katika nyinyi wawili mmoja lazima ataondoka pale baada ya kukutana tena kesho.
Yes, ndio kanifuata.
Mm.
Sasa yeye kama kanifuata, na sisi tunaomba bodi ya ligi wawaruhusu, wawaidhinishe kwamba waje wacheze ili na sisi tuje tukutane.
Mm.
Nadhani labda vigezo vinaweza vikaja kwamba labda uwanja utoshi, uwanja ukidhi kwa Simba na Yanga.
Mm.
Lakini sisi tunawaomba bodi ya ligi waache Yanga waje, sisi tupambane nao, na ikiwezekana mechi hiyo tutakayokuja kucheza nao kama ikiwa ni mwakani inshallah tukutane nao pale.
Sasa kuondoka kwa kocha, kwa mtani wako, unaona anakwenda kupoteana kabisa, maana kocha tena mwingine hata kweli.
Moja kati ya jambo ambalo Mwalimu Ibenge alilolisema, amesikitika sana, tena amehuzunishwa, ni jambo ambalo kulitegemea.
Mm.
Aliwaandikia Yanga email kuwaomba ya kwamba kabla mwalimu ya mjamtu, namuomba kwanza nikutane naye katika mashindano ya klabu bingwa.
Mm. Ah, za ndani hizo.
Huyo Ibenge alikuwa akiwaomba kwamba naomba nikutane na huyo mwalimu.
Eh.
Maana yake nadhani tukirudisha kumbukumbu ni mwalimu ambaye bado hajawahi kukutana naye katika mashindano haya.
Mm.
Mara ya mwisho Yanga nani anafungwa, Yanga anafungwa, alikuwepo ni Nabi.
Mm.
Sawa eh? Alikuwa ni Nabi. Sasa alikuwa anawaomba uongozi wa Yanga waendelee kumvumilia Gamondi ili akutane naye.
Ili akampasue kwanza.
Sasa ni jambo ambalo limemhuzunisha sana yule mwalimu.
Mm.
Lakini yote kwa yote anakwenda kukutana na Yanga, atakwenda kuwaonyesha katika uwanja wa Benjamin Mkapa au ikiwa ni Zanzibar, popote atakapocheza.
Lakini nyinyi wote wawili mna vibarua mbele yenu. Wewe una kibarua dhidi ya Bravos, lakini Young Africans dhidi ya Klabu bingwa pamoja na shirikisho kwa mechi za awali.
Simba tuko vizuri, tuko vizuri kupitia benchi la ufundi, tuko vizuri kupitia uongozi wa Simba Sports Club ukiongozwa na bilionea Mohamed Mo Dewji. Kwa tuko vizuri, tuko vizuri kuelekea kwenye mashindano hayo, na ninakuhakikishia kwa uhakika kwamba tutakwenda kufanya vizuri na kwenda mpaka fainali ya kombe la shirikisho kwa squad ambayo tulionayo.
Mnakwenda kuchukua kombe kabisa, mumpiku mtani wenu wa jadi alifika fainali lakini hakurudi na kombe nyumbani.
Yote inawezekana, yote inawezekana, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutafika fainali na kubeba kombe. Kama wao waliweza kupeleka medali kwa Mama Samia Dr. Hassan Suluhu, sisi tutapeleka kombe pale Ikulu.
Itakuwa kukaliki hapa.
Itakuwa jambo la heri na litakuwa jambo safi. Kwa hiyo sisi tunaamini sisi ndio tuliobeba bendera katika nchi hii. Na Simba hata ukifuatilia rekodi zake ndio klabu ambayo imefanya makubwa katika mashindano ya ngazi ya CAF. Kwa hiyo tunakwenda kwenye rekodi zinaongea, namba zinaongea, na ninaamini tutaendelea kufanya vizuri msimu huu kwa sababu tuna kikosi bora sana.
Bravos mnamchukulia kama mtekea kutokana na kwenye kundi lenu mlivyo, lakini nyinyi Simba ndo kama giant wa kundi hili. Hatutegemee kuona kwamba mnaingiliana kwamba itiize, kwa sababu hawa ni watekea na tutawabonda.
Moja kati ya jambo ambalo nilikuwa najaribu kufuatilia katika ligi, timu ambazo tumepangwa nazo kwenye kundi letu, ukifuatilia kwenye ligi zao za ndani, hakuna timu ambayo imekwenda kushinda mechi zaidi ya mechi 5 kwenye ligi za kwao. Kwa hiyo ukija ukiangalia unakuta ni Simba pekee ndio ambayo imeenda kushinda takriban mechi zaidi ya 5. Maana yake Simba tumeenda kushinda mechi takriban mechi 8. Sawa eh? Sasa leo ukiangalia tuna mechi takriban 10 ambazo tumecheza. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye kundi letu ndio timu ambayo imefanya vizuri kwenye ligi ya ndani na ndio timu ambayo inaongoza katika ligi ya ndani kulingana na zile timu ambazo zinaweza kukutana nazo kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda kukutana na timu ambazo ziko vizuri, timu ambazo zimequalify kwenda kuingia katika mashindano ya hatua ya makundi. Kwa hiyo hatutombeza mtu, tunaamini tunakwenda kushindana na yoyote anayekuja, sisi tutapambana naye kwa kadri atakavyokuwa amekuja.
Bravos anakufa Benjamin Mkapa tarehe 27 hiyo.
Naamini atakufa na atakufa goli za kutosha, lakini hatumbezi. Tumemwona Bravo akicheza na Coastal Union na tunaamini hawatokuja kama vile walivyokuja na Coastal. Tunaamini watakuwa bora, lakini sisi watatukuta tuko bora zaidi ya wao kwa sababu tumezoea kucheza mashindano haya. Haya ndio mashindano yetu na ndio mambo yetu.
Ndio mambo yenu haya.
Kwa hiyo tunaamini kwa hatua zile mechi zile ambazo timu zile ambazo ziko kwenye shirikisho, sioni wa kutuzuia kwenda kucheza fainali.
Mtani wenu ana kibarua na tarehe 26 hapa na Ibenge. Unamuona wapi? Au yeye tu anataka kukamilisha ratiba kwa sababu hana kikosi cha kumfunga Ibenge hapa.
Mimi nawaombea njaa. Nawaombea njaa.
Kimataifa hii.
Yaani kimataifa inanisaidia nini? Ninawasaidia wao, mimi nawaombea njaa. Kuna mshabiki mwenzetu anajiita kwamba ni Simba. Kuna jambo moja ametuuzi sana wana Simba, anazungumza anasema kwamba sisi tunafurahi nini kuona kwamba aliyemfunga Yanga ni nani? Ni Azam. Sisi tunafurahi nini?
Azam na Tabora.
Sasa tukaja Azam na Tabora, lakini tukamwambia hizi Simba na Yanga ni watani wa jadi, hakuna anayefurahia mwenzake pindi anapofanya vizuri. Pindi mwenzako anapofanya vizuri, wewe huwezi kufurahi, wewe huwezi ukanuna, wewe huwezi ukafurahia. Sawa, linakuumiza. Kwa leo wana Simba tunafurahi kuona kwamba tulikuwa na gap ya pointi 5 na hatimaye tumezipunguza, tuko juu tofauti ya pointi ngapi? Pointi 1. Mimi siwezi leo kwenda kumwombea Yanga mazuri. Na kama ingewezekana mimi hata kama ningekuwa kiongozi mkuu wa nchi ningeifuta hata Yanga isionekane katika ligi ya Tanzania kabisa.
Kimataifa. Sasa unaifutaje?
Sababu kama haya madudu wanayoyafanya, timu haifai kuwa kwenye mpira kwa sababu ya madudu wanayoyafanya.
Sasa ukibaki peke yako utaona vipi kutoka ndani?
Mpira unaendeshwa kwa weledi, mpira unaendeshwa kwa taratibu zake, mpira una njia zake za kupita. Sasa tuangalie mahali namna ambavyo klabu inaendeshwa. Leo klabu ina madeni, nenda CAF, sawa? Angalia FIFA namna ambavyo faini kwa faini. Leo mwalimu anaondoka, lakini angalia kitakachokuja kujiri baada ya miezi miwili au mitatu.
Yani
Leo si barua imekuja, wanatakiwa walipe hela Okra. Sawa? Wachezaji wangapi ambao wamekuja wanadai madeni kibao, wanaondoka? Si wengi. Kwa tunaona, kwa unaona ni jinsi gani Simba rudi. Kaangalie Simba jinsi ambavyo wachezaji walioondoka kwa namba. Sawa eh? Kaangalie, hakuna mchezaji yote ambao umemsikia kwamba anaidai Simba Sports Club. Wachezaji wote walioondoka Simba wamelipwa.
Kwa maana nataka kuniambia Yanga anaendesha klabu yako kwa ujanja ujanja.
Hakuna. Ndio rudi ujue kwamba ni klabu ambayo inaendeshwa kiujanja ujanja, lakini ndio wana klabu ambayo ina rais ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani. Sasa jiulize, kama una mwenyekiti wa vilabu barani Afrika anayeongoza hii klabu, kwa nini klabu inaendeshwa kwa ujanja? Azam ametusaidia brother. Azam ametusaidia kuibua madudu yaliyokuwa yamejificha.
Na moja, kama kuna mtu anabisha aje aseme Zaka Zakazi amesema na Azam ametoa ushahidi. Kwa hii ni uthibitisho kwamba kumbe sio wao, bali walikuwa wanamsifia Gamondi, walikuwa wanamsifia Hersi, kumbe sio, kumbe kuna kitu ambacho kimejificha chini ya pazia na imebainika. Kwa hiyo tunasema hii sio klabu, haifai kuwa klabu ya mpira. Na ndio maana hata leo ukiona kwenye logo ya Yanga kwa ushahidi na kwa uhakika, kaangalie logo ya Yanga, sawa, kuna mchezo zaidi ya mmoja. Kwani ni ngumi tu? Kama umeshindwa tuachie mpira wakapigane ngumi. Waende kwenye ngumi, kwa sababu logo inaonyesha.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga Afrika sio mabondia.
Waende wakafanya, kama kuna netball ipo pale, sawa, kuna basket, kuna ngumi, waende wakacheze, watu achie mpira wetu kuliko kuubaka mpira. Huko ni kuunajisi mpira. Yaani Yanga ni wanaunajisi mpira wa Tanzania, kitu ambacho ni kinyume na taratibu na sheria. Sasa hao wanafaa ikiwezekana washtakiwe, yaani wafunguliwe mashtaka, tena sio ya ndani, ya kimataifa, kwamba hawafai kuwa katika tasnia nini ya mpira wa miguu. Ni klabu ambayo haifai kabisa. Tena mimi nimuombe hata Rais wa Jamhuri ya Muungano kama ikiwezekana, sawa, atume pale, amuamuru tu Rais wa TFF kwamba ifute Yanga isiwepo katika ramani ya soka Tanzania.
Akifuta Yanga unatamani Yanga iweje?
Iweje? Warudi wakacheza michezo mingine, ngumi.
Kama gani?
Sasa je, utani wa jadi utapotea mzee wangu.
Utani wa jadi utakuja kwa vilabu vingine. Azam yupo.
Azam hawezi complain na Yanga.
Azam yupo.
Azam hawezi complain na Yanga.
Azam hawezi kumpea na Yanga. Sasa basi wasimame kwenye misingi ya mpira ili tuone basi ubora wao.
Huoni kama ligi yetu ya Tanzania itaboromoka sana Yanga akipotea kwenye ligi yetu?
Ligi haiwezi kuporomoka. Ligi itabaki kuwa ligi kwa sababu kuna timu ambazo bado zitabaki. Sawa, walikuwepo kina Mtibwa ambao wamekuja vizuri zaidi na amechukua back to back ubingwa mara mbili, lakini kashuka, ligi imepotea. Si ipo. Mimi naamini ligi itaendelea kuwepo kwa sababu Simba yupo. Kwa hiyo hata vilabu vingine vitaendelea kuimarika kwa kupitia hivyo vilabu ambavyo vitakuwepo, lakini hawa waondoke. Hawa sio watu wa mpira. Hawa makanjanja brother.
Mimi nikushukuru sana bro.
Bana, nakushukuru sana, karibu sana. Na wewe pia.
Asante sana.